Akaangalia katika dunia akaona ya kwamba maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Mungu anayeona maovu ya kila mtu. Macho ya Mungu yapo kila mahali, yapo kwenye kila gesti ambayo utaenda na mwanamke wa watu utaenda kuzini nao, yapo kwenye kila baa utakayoingia. Macho ya Mungu yapo kila mahali. Ukuta wa nyumba yako huwezi ukayazuia macho ya Mungu. Yapo kwenye kila kibanda cha mganga ambacho umewahi kukitembelea na ambacho pia hujawahi kukitembelea. Macho ya Mungu yapo kila mahali. Huyu Mungu hakuna jambo linaloweza kumficha. Biblia inasema yeye halali wala hasinzii. Angekuwa anasinzia tungesema zile dakika 3 au dakika 4 au dakika 5 alizosinzia angekuwa hajakuona. Lakini huyu Mungu halali, huyu Mungu hasinzii, anakuona mahali popote unapokuwa, anayaona mambo yote unayoyafanya, iwe ni kwa siri, iwe ni hadharani, Mungu bado anayaona. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona mpaka kwenye moyo wa mwanadamu ya kwamba kila kusudi analoiwaza huyu mwanadamu ni baya siku zote, sio siku moja. Mungu ameona ni siku zote. Wapo watu hapo ukiangalia maisha yao, mawazo walionayo sasa hivi ni kwamba atapata muda saa ngapi akanywe bia.